Yule mama naye akasema, sio mimi, ni huyu nyoka. Mungu alipofika kwa nyoka, nyoka hakujibu kitu chochote. Mungu akamsema nyoka, akampa na laana zake. Nyoka akajiambia, oh well, I'm taking responsibility of this, I did it. Akaondoka. Hapo ndipo mwanadamu alikabidhi. Unapompa mtu nani hii, unapo blame, yani unapomhandle mtu blame kwenye situation uliyokuwa nayo kwamba kwa sababu ya huyu, basi umempa na power ya responsibility kwamba yeye ndiye alikuwa responsible na hicho kitu. Kwa hiyo wewe unabakia huna kitu chochote, umelose. Kwa sababu Adamu angeweza kumwambia Mungu, ni kweli Baba, uliniagiza, nimekosa, nimekosea, sijui nimekoseaje, naomba unisamehe. Kama angefanya vile, mambo yangebadilika, yasingekuwa kama yako leo. Alivyoachwa Adamu, Mungu akaenda kwa Hawa na ye Eva au Eva akaulizwa, angetake responsibility, akasema ni kweli nimekosea, labda mambo yangebadilika, lakini wote wakakataa. Mungu atusaidie kutake responsibility tunapokosea. Mungu atusaidie, especially kaka zangu, ninawaombea na ninawatia moyo. Unapokuwa umekosea, it doesn't put your ego aside, put your pride aside. Sema jamani, mimi hapa nimekosea. Maanake ninajua kaka zetu ni wagumu kuomba msamaha au hata kukiri tu kwamba jamani, hapa kwa kweli nimekosea. Just say it. Just say it. Na mara nyingi tunapokuwa hatuchukui responsibility kama hivyo, then we are handing over, tuna hand it over kwa mtu yule ambaye ameona makosa uliyoyafanya, lakini you don't want to accept it. Hautakufa, hautapungua, utabaki kuwa mwanaume, utabaki kwenye nafasi. Tena tutaheshimu zaidi when you say, you know what, I messed up. Pale nilikosea. That would be very good. Na hii sasa ni kwetu sisi wote. Unajua katika ulimwengu wa kiroho, when you keep on doing that, you are creating something spiritual. Una create hata gap between, I'm sorry, I'm not trying to preach my husband through this. I'm just saying what God is putting in my heart. Unapokuwa unakuwa na hiyo tabia kwamba kila kitu kitokea, mimi sio mimi. Mimi unajua kabisa ndani yangu kwamba umekosea. Una create a gap fulani ambayo inakupunguzia heshima kwa kiasi fulani, unakuwa huoni, lakini kuna vitu fulani vinapungua. Na hiyo ni kwa sisi watu wote. Let us learn to take responsibility. Usipotake responsibility, huwezi kutengeneza kile kitu. Huwezi. Kuna watu wana viburi kwamba mtu anasema kwamba sikukosea, sikukosea, mpaka hata kitu kinafanya, yani yuko radhi kitu kiende kikabomokee huko mbele, kuliko kusema jamani, kweli hapa nilikosea. Haujawahi kuona watu wa hivyo mpaka kinaenda kinabomoka. Come on, let us be humble. Bwana Yesu asifiwe sana. Let us be humble. Tuwe wanyenyekevu. Tusikie Mungu anasema nini. Tutii kile Mungu anasema. Lakini nikwambie kwamba haya yote ambayo nimeyasema hapa leo, ambayo Mungu ameyasema kupitia mimi, kwetu sisi wote, akianza kwanza na mimi mwenyewe. We have to be in Christ. Hizi ni ahadi za Mungu kwa watoto wa Mungu. Haya ni maneno ya Mungu kwa watoto wa Mungu. You have to be in Christ. Umtangulize Mungu katika kila jambo unalolifanya. Kama nilivyosema mwanzoni, kuna promises za Mungu na kuna jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi kwenye neno lake. Atakuelekeza, atasema na wewe. Kule tulipokuwa tunamalizia mwaka tulijifunza jinsi Mungu anavyosema na sisi, jinsi Mungu anavyotuongoza. Sikia, jenga mahusiano yako na Mungu. Mtumishi wa Mungu, I have to say this. Kama haujaokoka, kama hujamkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakusanya sadaka, utatumika kanisani, utafagia kanisa, utapanga viti, utafanya kila kitu unachokifanya na kazi ya Mungu itasonga mbele, lakini hauna portion na Mungu. You have no right to claim this for you. Hauna kibali cha kuclaim haya na wewe hauko kwenye agano na Mungu. Kwenye huu mwaka mpya, make sure unamkabidhi Bwana Yesu maisha yako. Usiseme tu kwamba kwa sababu naenda kanisani, natumika kanisani. Kama hujamkiri Yesu, Mungu hakujui. I'm sorry to say that. Whether umemkiri sirini wewe mwenyewe, umeomba kwa Bwana Yesu akupokee Yangu, whether umekiri hadharani, lakini lazima umkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Angalia haya yote ninayoongelea hapa, mafanikio ambayo Mungu atatupa hapa duniani tukayafanya ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake, sio kwa ajili ya utukufu wangu wala kwa ajili ya utukufu wa watoto wangu wala kwa utukufu wa mwanadamu awaye yote. Maisha yako mazima, biashara zako, kazi zako, watoto wako, ndoa yako, huduma, yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lazima uwe na Yesu kwenye maisha yako. Lazima umtangulize Mungu kwenye kila jambo na ukaijue sauti ya Mungu. Atakachokuambia basi ukafanye. Akisema nyanyua godoro lako, kwa sababu Mungu akisema, kama humjui, huna mahusiano naye, utajuaje sauti yake? Utajuaje kwamba huyu Mungu ndo anasema na mimi? Hatuwezi kukwepa hili, watumishi wa Mungu. Maneno ya Mungu yanasema hukumu ya kwanza ya wanadamu itakuwa ni kwa wale ambao hawakumpokea Yesu. Yaani wao watapitiliza tu kwenda kule wanakopaswa kwenda, hamna hata maswali ya kuwauliza. Sisi wengine ndio tutaenda kuulizwa, ulifanya hiki, ukufanya hiki, kile ukufanya. Ndio maana tunaambiwa kwamba mbinguni kutakuwa na level mbalimbali za baraka kulingana na ulioyafanya. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie katika mwaka huu wa 2021. Mtumishi wa Mungu, inua shingo yako, nyoosha mabega yako, jua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu amesema, behold I will do a new thing. Tazama ninafanya jambo jipya kwenye maisha yako, mtumishi wa Mungu. Tazama ninafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Usiangalie yaliyopita, angalia yanayokuja. Bwana asifiwe sana. Lakini cha kwanza kipi ambacho Mungu anafanya kwenye maisha yako, ukampokee Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kijana, usione kwamba mimi ni kijana sana sasa hivi, yaani wewe maisha yako yako kwenye mikono ya Mungu. Saa yote akimia tu tayari. Are you ready to meet him? Anasa za dunia zitapita, mambo yote ya dunia yatapita. Ujana, wanasema ujana ni maji ya moto. Hata mimi nilikuwa kijana, trust me. Once I was 15, nikawa 16, nikawa 17, once I was 20, huko nyuma. But I'm here today. I look back and I see where I am right now. I'm like, oh wow. I wish ningejua Kristo nikiwa kule binti mdogo. But I thank God kwa sababu it pleased him for me to know him wakati nilikuwa mwanamke mtu mzima. Ninamshukuru Mungu sana. So tumtangulize Mungu katika haya yote. Na tumpokee kwanza Bwana Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Halafu katika kile tunachofanya tumtangulize Mungu. Mungu akituongoza tunatii, tunaenda. Kingine cha muhimu sana, love people. Wapende watu wa Mungu. You have to love the people of God. And when I say the people of God, nina maana wanaoamini na wasioamini. Nikisema wapende, sina maana kwamba uwe nao kila saa, uende kila saa mko nao company yako. In your heart. Hold nobody in your heart negative. Maneno ya Mungu yanatuambia usiwiwe jambo lolote bali upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, love those who hate you. Wapende wanaokuchukia wewe, wabariki wanaokulaani wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapende wanaokuchukia, wabariki wanaokulaani, samehe. Take a decision to forgive before you do all this what, yani kabla hujafanya yote ambayo tumesema, beba godoro lako uende, ni kama kusamehe. Wewe ndio unachagua, sio kwamba nitasubiri mpaka aje niombe msamaha. Akija kuniomba msamaha nitamsamehe. Utalala hapo miaka 38. Mwingine hata hajui kama alikukoseaga. Nyanyua godoro lako, jiende zako mbele. Mengine mwachie Mungu. Let us live a godly life. Tuishi maisha yanayompendeza Mungu. Makosa tuliyofanya huko nyuma yanatosha. Haleluya. Makosa tuliyofanya huko nyuma yanatosha. Mwaka huu kutakuwa na makosa yake, lakini yasiwe yale yale. Tukadhamirie kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Dhamiria kumtumikia Mungu. Mimi binafsi nimedhamiria kumtumikia Mungu mwaka huu kwa kila kitu nilichokuwa nacho. Nataka siku nitakayokufa nisiondoke na anything in me ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yangu kwa ajili ya huu ulimwengu.
I want to die empty. Nilikuwa naongea na mwanangu juzi nikamwambia mimi nikifa nyinyi msilie, kwa sababu sijui nitakufa lini. Nitakuwa kwanza sijafa, nitakuwa nimelala. Nitakuwa nimeenda kwa baba yangu. This body is just. But pray for me that before that day comes, nime empty everything ambayo Mungu alideposit ndani yangu kwa ajili ya mwili wa Kristo, kwa ajili ya watu wanaonizunguka. Wengine unaweza kuona labda huyu ananichukia au labda huyu yuko hivi, kumbe wewe you are the source of their salvation. I know the salvation is Jesus, but kupitia wewe au kupitia response yako from what they do, they will come to know God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. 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 Baba, ninakushukuru, ninakuhimidi, ninakutukuza. Asante kwa kusema nami, asante kwa kusema na ndugu zangu, asante kwa ajili ya neno lako lililotujia mchana wa leo, asubuhi ya leo, jioni ya leo, usiku wa leo wengine. Mungu wangu, nakuomba ukatuwezeshe katika jina la Yesu Kristo, kupitia Roho wako kuyaishi haya ambayo umenena nasi, kuyaishi haya ambayo umesema nasi. It's not by might nor by power, but by your spirit. Sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho wako. Lakini Mungu, tunapaswa kuamua kutembea na wewe. Tunapaswa kuamua, huwezi kutuamulia. Umetupa choice, tuchague. Basi Mungu, ninaomba utusaidie tukafanye choice nzuri, tukachague lililo jema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakuomba ukatuwezeshe kuyasahau yaliyopita, maumivu yaliyopita, mafanikio yaliyopita, shida zilizopita. Ninaomba ukawawezeshe watumishi wako, ukatuwezeshe watumishi wako kuyasahau. Katupe kusamehe. Mungu, umesema tusiposamehe wengine nasi hatuwezi kusamehewa na wewe. Mungu, tupe kusahau maumivu tuliyoumizwa huko mwaka uliopita, tusiingie nao kwenye mwaka mpya, maana yatakuwa kizuizi. Mungu, ninakuomba kwa rehema yako iliyokuu. Ninamwombea kila baba, ninamwombea kila mama, ninamwombea kila kijana, ninamwombea kila binti, ninawaombea watoto, ninawaombea wachungaji. Wachungaji wengine Bwana wameumizana wenyewe kwa wenyewe, wamekuwa na vinyongo. Mungu, hata maaskofu wamekuwa na vinyongo. Mungu, ninaomba tukasahau yaliyopita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba neema ya kusahau yaliyopita ndani yetu. Katupe neema ya kusahau yaliyopita, Mungu, tukaweze kusahau na kusonga mbele, tukaanze ukurasa mpya leo. Tusikatishwe tamaa na yaliyopita, tusiogopeshwe na yaliyopita, tusidumae kwa sababu ya yaliyopita. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba neema yako iliyokuu ikatuwezeshe Bwana, kamwezeshe kila mmoja wetu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, pale ulipo, kama wewe hujawahi kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninaomba uombe hii sala pamoja na mimi, au unaweza kuomba sala yoyote maneno yako mwenyewe, lakini ifanane kwa mtizamo huu. Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokosea kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Leo ninakupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu kwenye maisha yangu, ukatawale maisha yangu, ukanifundishe kuzishika amri zako, ukanijaze na Roho wako Mtakatifu, ukanifundishe sauti yako, nikatembee na wewe, nikakutumikie wewe katika siku zangu zote za hapa duniani. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa damu yako uliyomwaga pale msalabani. Nimefanyika kuwa mwana wa Mungu kupitia damu hiyo. Haleluya. Basi mtumishi wa Mungu, kama umeomba hii sala au umeomba hayo maombi, basi wewe umeokoka na jina lako kama umeamini ndani ya moyo wako, umeomba kwa kumaanisha ndani ya moyo wako, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Baba, ninaomba kwa ajili ya watu wote ambao hawawezi mchana wa leo. Ninalituma neno lako pale walipo, Nikitamka uzima na uponyaji juu yao katika jina la Yesu Kristo. Naamuru uponyaji kutoka kwenye magonjwa ya aina mbalimbali na kwenda kinyume na roho ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana, wale wanaolia mchana wa leo ukawafariji, kawatie nguvu. Wale waliokata tamaa wamekaa chini, kawainue, kawauishe tena, kawaambie ya kwamba huu ni mwaka mpya na tazama unatenda jambo jipya kwenye maisha yao. Wanaolia futa machozi kwa wafariji Bwana. Wale ambao wamekasirika, labda wameudhiwa, ninauliza neema ya kusamehe na kusonga mbele. Baba, ninakubariki na kukutukuza, ninakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza, nikiomba kwa ajili ya community yetu ya Watanzania. E Mungu, ninamuinua kila Mtanzania aliyeko hapa Columbus, Ohio, kuanzia yule mkubwa kabisa hata yule mdogo wa mwisho. Siwapungukie Bwana kwa namna moja ama nyingine, katika jina la Yesu. Zaidi sana kamguse kila mmoja, kuanzia yule mkubwa kabisa mpaka yule mdogo wa mwisho, wakapate kukujua wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kutana na mahitaji yao ya kimwili na ya kiroho, kutana na haja zao Bwana, kajibu maswali yao e Mungu, kawaonekanie mfalme wa ajabu katika jina la Yesu. Unajua mahitaji ya kila mmoja, kutana nayo Bwana sawa sawa na mapenzi yako juu ya maisha yao. Tunakushukuru Mungu, tunakutukuza, tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba na kuamini na kupokea kutoka kwako. Amen, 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 amen. Barikiwe watumishi wa Mungu.
Bwana asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa ujumbe wake wa siku ya leo kupitia mtumishi wake Dada May Stella Kajuna. Tarajia kila mmoja wetu amebarikiwa. Basi kwa kupokea ujumbe huu na vile vile tunapoingia katika kipindi cha matoleo ya siku ya leo ambayo tutaongozwa mtandaoni jinsi ya kutoa matoleo, ningependa kuwakaribisha Praise and Worship.
Bwana asifiwe. Amen. Yesu ni mzuri, mwambie asante.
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 Yesu ni mzuri, mwambie
Bwana, waepushe na tauni za aina mbalimbali, waepushe na magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka Bwana pale walipotoa, Bwana, ukawabariki Bwana, hata isiweko nafasi ya kutosha kuhifadhi zile baraka zako juu ya maisha yao. Ninakushukuru Mungu, tunakushukuru Mungu, tunakutukuza Baba. Ninawaombea watumishi wako ambao Bwana wanashughulika kila Jumapili kufanikisha ibada hii. Mungu, ninauliza baraka zako Bwana za kimwili, za kiroho na za kimwili ndani juu yao. Kutana na mahitaji yao Mungu. Kazi yao Bwana sio bure. Mungu, onekana ukiwainua zaidi sana, wavute karibu zaidi na wewe, wakakujua wewe zaidi, ukawajaze kuna Roho wako Mtakatifu na kwa moto katika jina la Yesu. Inua Bwana karama zilizoko ndani yao Bwana, wakazidi kukutumikia kwa uaminifu, wasichoke Bwana, wakasimame katika nafasi zao. Mungu, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakubariki kwa kutuwezesha kuwa na ibada njema siku ya leo, tangu tulipoanza mpaka tumefika mwisho. Tazama, ni mambo mengi yanaendelea Bwana. Tunakushukuru hata kwa ajili ya wale ambao wamekuwa na sisi Mungu kwenye mitandao Bwana, kwa njia ya simu au kwenye Facebook au YouTube. Mungu, tunawabariki watumishi wako. Yale maombi ambayo tumejiombea sisi tunawaombea na wao, usiwapungukie watumishi wako, na ukatukumbushe Bwana ya kwamba tazama